Sababu ya pili ya wewe kuwepo kama mteteri ni ili idadi ya Wakristo ama washarika iongezeke. Idadi ya Wakristo ama washarika iongezeke. Kupitia Mungu anataka kujizalia Wakristo wapya. Mteteri amewekwa kwenye eneo lake la utetezi ili kuongeza kundi. Kwa hiyo mteteri siku amejisikia anatakiwa aende hata kwenye nyumba ya Kiislamu, kwenye nyumba ya mpagani. Sio useme tu ni hao Walutheri wetu hapa. Siku umejisikia tu, umesikia mtu yuko ana shida. Na kama umeitwa vizuri na Mungu unasema hii sadaka yangu ngoja ninunue sukari hapo. Unanunua wewe bila kuitisha kikao. Ukiwa kiongozi mzuri wa Mungu ni vizuri ujifunze kujitoa. Sio mtu anaenda kusalimia mahali mpaka apige simu kwa mwenyekiti wa jumuiya, hebu nisaidieni jamani hela ya nani. Vitu vingine unaamua tu kama Mungu amekugusa, unasema hii sadaka yangu wewe kamuone mama nani pale. Sio Mlutheri, sio pengine ni mpagani au nini. Unaenda kumuona pale mara tatu, unashangaa anaanza kuja kuita mama nani, mzee nani, hebu njoo. Mimi nimemuomba Mungu kama nikipona nitakuja kutoa shukrani kwenye kanisa lenu. Unashangaa kweli akipona pale ndio amekuja. Kanisa linaongezeka. Kwa nini? Upendo na ukarimu umeanzia wapi? Kwa mteteri amefanya kazi yake vizuri. Haleluya.
Amen.
Mstari wa 7 Matendo ya Mitume 6:7 Biblia inasema hivi: neno la Mungu likaenea na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu. Jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani. Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu limeongezekaje? Limeongezeka baada ya mitume kuteua wasaidizi. Wakaweza kustick kwenye neno vizuri. Neno likaongezeka. Sasa kinachoweza kuokoa nafsi ya mtu sio mtu yoyote, ni nguvu ya neno. Kwa hiyo neno la Mungu lilipoongezeka likavua na watu wengi wakashawishika kufuata imani. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa utaona hapa kuna kitu ambacho in case kama sitaweza kusemea kule mbele, utakuja kugundua mteteri anatakiwa mambo angalau matatu ajue. Ajue kutumia kitabu cha Tumwabudu Mungu Wetu, ajue kutumia maandiko, ajue kuomba. So unaenda tena kwa yule mtu pale, unaenda na kupiga dede naye hapo kuomba, unajua kusema Bwana Yesu, njoo kwetu Bwana Yesu, wewe mgeni wetu, ubariki riziki. Na hii kuomba sio lazima ile ya kutoa mapepo na nini, no, simple tu kwamba Mungu, wewe unajua hali familia inayopitia. Naomba Mungu usiwaache, wakumbuke nini, simple tu, sala simple tu ya Kilutheri. Nasema hivi kwa maana yake utaomba kulingana na kiwango chako cha uombaji.
Mm.
Maana yake kama Mungu amekuinua hivi ukipiga hata masaa matatu hapo, hiyo ni juu yako, lakini angalau ufanye sala. Bwana apewe sifa.
Amen.
Acha kwa kufanya hivyo unawavuta. Na hiyo sala inaenda wapi? Inaanza sala fupi kidogo, inafuata wimbo kidogo, alafu inafuata neno la Mungu, alafu inafuata sala nzito sasa ya kusema ayo, naambia Mungu atakutia nguvu sijali. Kama Mungu amekupa neema ya sadaka yako, umeenda nayo hapo, unaiachilia pale. Sadaka yako kwa Bwana. Usisahau mkuu wa jimbo ametufundisha. Sijui Wakolosai ngapi ile. Lolote mlifanyalo kwa neno ama kwa tendo, fanyeni yote kama kwa Bwana. Kwa hiyo ukitoa pale unamtolea Mungu. Hata si lazima umwambie mtu. Na hii ni mbaya tena, ukienda tena hapo kaza kusema nilifika pale nikamwambia nilimpa na 20,000 nikampa. Ukiambia watu watatu wanaenda kumsalimia na nasikia mteteri alikuja hapa alikupa na 20,000. Akishaambiwa hivyo ukija tu moyo haukupokei tena. Na ukimpa hela anakuambia niko vizuri tu jamani. Maana watu hawapendi hela za masimango.
Mm.
Yeah. Okay, jambo la tatu ambalo Mungu ameliruhusu wateteri wawepo. Namba kitu cha tatu, sababu ya ninyi kuwepo, wewe kuwepo kama mteteri, ni kuziba mapengo ama kuondoa mapungufu katika kulihudumia kundi la Bwana. Kuziba mapengo ama kuondoa mapungufu katika kulihudumia kundi la Bwana. Kuziba mapengo ama kuondoa mapungufu katika kulihudumia kundi la Bwana. Matendo ya Mitume mlango wa kwanza. Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 16 mpaka mstari wa 20. Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 16 mpaka wa 20, nasoma kwa msaada wa Mungu. Ndugu, ilipasa andiko litimizwe alilonena Roho Mtakatifu zamani kwa kinywa cha Daudi katika habari za Yuda aliowaongoza wao wakamkamata Yesu. Kwa sababu alikuwa amehesabiwa pamoja na sisi, akapata sehemu ya huduma hii. Basi Ni Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 16 mpaka wa 20. Mstari wa 18 unasema hivi: basi mtu huyu alinunua konde la ijara ya udhalimu, akaanguka kwa kuasi, akapasuka matumbo yake yote, yakatoka. Ikajulikana na watu wote wakao Yerusalemu, hata konde lile likaitwa kwa lugha yao Akeldama, maana yake konde la damu. Kwa maana imeandikwa katika chuo cha Zaburi, kikao chake na kiwe ukiwa, wala asiwepo mtu mwenye kukaa humo tena, usimamizi wake autwae mwingine. Mstari wa 21, basi watu waliofuatana nasi wakati wote Bwana Yesu alipokuwa akiingia na kutoka kwetu, kuanza tangu ubatizo wa Yohana hata siku ile alipochukuliwa kwetu kwenda juu, inapasa mmoja wao awe shahidi wa kufufuka kwake pamoja nasi. Wakaweka wawili, Yusufu aitwaye Barsaba, aliyekuwa na jina la pili Yusto, na Mathia. Kisha wakaomba wakasema, wewe Bwana ujuaye mioyo ya watu wote, tuonyeshe ni nani uliyemchagua katika hawa wawili ashike mahali katika huduma hii na utume huu alioukosa Yuda, aende zake mahali pake mwenyewe. Wakapiga kura, kura ikamwangukia Mathia, naye akahesabiwa kuwa pamoja na mitume 11. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Hili sitaongea sana, lakini wanafunzi kabla hawajaanza huduma waliangalia wakaona kwamba tulikuwa na Yuda, Yuda alimsaliti Yesu akafa. Tulikuwa 12, sasa hivi tumebaki 11. Kwa hiyo tusiende na mapungufu haya, tutafute mtu ashike nafasi ili tuwe na ukamilifu. Katika kuliongoza kanisa kuna saa mapungufu yanaonekana ndani ya kanisa, ndani ya eneo. Tunaona kabisa tunapwaya hapa, nini angepatikana mtu wa kushika ile eneo ingekaa vizuri. Sasa mteteri anakuwepo hivyo kusaidia mapungufu yaliyo kwenye eneo, upungufu usionekane. Bwana Yesu apewe sifa. Kuziba mapengo. Kuna mapengo ya kiutendaji, kuna mapengo ya nafasi. Lakini sana sana kwa mteteri ni mapengo ya kiutendaji. Maana tunapoona mzee anapwaya mahali, uhakikisho unaziba. Unapoona mzee wa kanisa ni mzito, kuna mwingine ni mzito, kuna mwingine ni msaulifu, kuna mwingine akiongea tu watu wote, hata kama ni kitu anazira, hana kibali ile. Kwa hiyo sasa kuna saa nyingine kwa hekima yako. Sasa ukiwa na hekima ya kutosha, unasaidia lile jambo. Unasema kwa niaba kulingana na hekima uliyotumia ukapata kibali kwa huyo kiongozi wako wa juu. Usisahau mkuu wa nyimbo wakati anafundisha hapa alisema kwamba usijisahau kama una kibali afu ukawa top ukataka kudharau hata yule aliyeko juu yako. Hekima na ule unyenyekevu unaenda, kazi inaenda. Ni sawa na baba na mama nyumbani. Mara nyingine baba ana upeo mdogo, mara nyingine baba ni mtu tu kurupuka rupuka ovyo, lakini mama anashuka, anaamua kubeba udhaifu wa baba. Familia inasimama, watu wanaiona tu sifa, watu wanasifiwa, lakini kuna mmoja ameamua kubeba mzigo. Ndivyo ilivyo na kwenye hii huduma. Saa nyingine kubeba mzigo kwa kushuka. Wakati wa sifa anapongezwa mtu mwingine, lakini hajafanya kitu, aliyefanya ni wewe na hutajwi. Hii kutajwa mbele za watu, it has nothing to do with you. Hii kusifiwa sifiwa mbele za watu haina issue yoyote, maana haina baraka. Lakini pale mbele za Mungu ukaona nyota yako ikionekana inawaka, Mungu anajua. Watamtaja mchungaji Tarimo, lakini mwisho wa siku mbingu zikifunguka zinakufungukia wewe, maana Mungu ndo anajua nani amefanya. Bwana apewe sifa. Kwa haitaki sana waze nionekane nini, wewe fanya kama kwa Bwana. Ukimaliza na mikono mwambie Mungu jitukuze. Hallelujah.
EngarenAirobi Engare, kijito cha maji.